Kijana au binti, kuna njia moja ambayo ni muhimu sana itakayokufanya uolewe kirahisi, upendwe kirahisi. Njia ndogo tu, kidogo tu, njia fupi sana itakayokufanya wachumba wawe wanakukimbilia hovyo hovyo. Njia ndogo tu. Unajua mnatumia nguvu kubwa sana kutaka kuolewa, kutaka mchumba, kutaka yani mnatumia nguvu kubwa sana wakati ilitakiwa tumie nguvu ndogo sana, ndogo sana. Inanishangaza saizi mabinti vijana mmekuwa mkitaabika sana, na hasa mabinti mmekuwa mkisumbuka sana kufikiri fikiri kwamba namna gani naweza nikaolewa, namna gani naweza nikapata mchumba. Yani umekuwa ni na wewe ndo maumivu yako, na wewe ndo unapata vidonda vya tumbo kwa sababu unataka kuolewa. Sasa nataka nikuondolee hiyo pressure. Kuna njia fulani hivi ambayo itakufanya uolewe kirahisi kabisa, fupi kabisa, utaolewa kirahisi, mteremko kabisa. Sio njia zile mlizozizoea, kwa sababu kuna njia zingine mmezizoea sana za pita mbele uombewe, pita mbele upate mchumba, jitolee tolee sana. Ukitaka mchumba toa fungu la kumi kubwa, mguse Bwana kwa kile kinachokuuma. Kwa unakuta binti wa watu huna mgusa Bwana, kijana wa watu huna mgusa Bwana, yani Bwana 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 wa watu, yani Bwana Bwana wa watu fulani wanaotaka pesa. Kwa sababu Mungu kama Mungu hawezi kumsaidia mtu kwa sababu ana kitu fulani ama anatoa kitu fulani. Yeye Mungu humsaidia mtu kwa sababu ya jambo fulani tu dogo ambalo ni kusaidika, yani kufanya moyo wako ukapenda kutenda mema. Hivyo ndivyo Mungu aweza kukusaidia. Lakini kijana au binti, hautapata hivyo vitu unavyovihitaji kwa haraka kwa sababu unapita mbele unaombewa, ama unatoa fungu la kumi unaliwa. La sivyo ukitoa fungu la kumi basi huyo kiongozi wako ambaye amekupitisha mbele ili akuombee, yeye atatengeneza ka network tu kakuwachanganya tu, ka network kadogo tu, kwa sababu yeye ndo kiongozi. Basi atachukua huu wa huku, atachukua binti huyu, atachukua kijana huyu, atawakutanisha, atasema Bwana amesema huyu kijana alitoa fungu la kumi, saizi ameolewa, ameoa. Huyu binti alitoa fungu la kumi, saizi ameolewa. Ukitoa fungu la kumi ukimgusa Bwana utapata mchumba. Kumbe kuna jamaa amewakutanisha tu, na hizo ndoa zenu ndio maana mnalia nazo sana, kwa sababu hazina msingi imara. Nimesema kupata mchumba ama kuolewa ama kuoa ni jambo rahisi sana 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 sana. Mnapata changamoto kubwa sana kuolewa kwa sababu ya maisha yenu michafu, maisha machafu. Unajua ukianza kusumbuka, kwa sababu hebu nisome kwanza, nisome Zaburi 119 mstari wa 9 ambao unasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Namna gani? Ni mtego huo ambao ndo nakutegulia, sio kutoa fungu la kumi, sio kwenda kuombewa mbele. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Ina maana ukishatii tu maagizo ya Mungu na kuanza kuyafuata, kuyaishi kama yalivyo, kung'ang'aniwa utang'ang'aniwa, upende usipende, hata usipokuwa na wazo la kuolewa, la kuoa, utajikuta tu wapo wa kujipitisha pitisha, wapo. Lakini kwa sababu utakuwa na msimamo na mtazamo wa mbali wa kutaka kufika mbali, utajikuta tu kabisa hutaki kuoa wanaojipitisha pitisha. Utataka kuoa aliyetulia vizuri, naye aliye na mtazamo kama wa kwako. Sasa hako ni kamtego. Nimesema usifanye kazi kubwa ya kutaka kuolewa. Hii ni kazi rahisi sana. Ina maana hakuna mtu anayeweza kumfanya mtu mwingine kuwa maarufu kama Mungu. Ina maana kama wanadamu, kama hawa watu wengine watenda dhambi wanakuwa maarufu na watu wengine wanawakimbilia, wanawatamani, wanataka wangekuwa wachumba zao. Lakini sasa ukija upande wa pili huu, Mungu ndiye anayeweza kukuweka wewe ukawa maarufu kupita kiwango, yani kupita kiasi ambacho wanadamu wanaweza kukufanya ukawa maarufu, kwa sababu Mungu yeye ataweka tu maisha ya mwanga fulani popote utakapoonekana, utaonekana vizuri, mtu mtulivu, muonekano wako vile ulivyo, unavyoonekana, vile unavyocheka, vile unavyosaidia watu, ufahamu wako, Kwa watu watakupenda kwa sababu ya maisha, hawatakupenda kwa sababu ya kujichezesha, kujinengua viuno, kwa sababu huko ndo vitu ambavyo vinawafanya watu wawe maarufu. Kunengua viuno ina maana maraya. Kunafanya mtu akawa maarufu tu, akawa maarufu tu. Lakini sasa hapa nazungumzia kijana muhimu na binti muhimu ambaye atakuwa muhimu kwenye jamii na siku za maisha yake yote. Basi ashike huo mstari. Kijana namna gani atasafisha njia yake? Ni kwa kutii na kulifuata neno lake. Watu wa Mungu, vijana, mabinti, naomba niwashauri kitu kimoja. Mnapitia njia ndefu sana ile ya kujipitisha. Yaani unaamka asubuhi, unajitengeneza tengeneza kwamba nikipita leo angalau wakaniite. Watu wa Mungu, mimi naumia sana kwamba binti, kwa nini siku hizi imekuwa kazi ngumu kuolewa? Wakati wengine ilikuwa ni rahisi kabisa, rahisi kabisa, wanakuja watu hawa na hawa, hawa na hawa, lakini wewe unatulia tu sasa, nisije nikaingiliwa hapa. Kuna kitu nakitafuta mimi. Kuna Mungu ambaye namtafuta atakayebadili maisha yangu. Lakini huoni siku hizi binti akisimamia msimamo wake. Hawezi kabisa, unakuta tu kabisa yuko busy kabisa, unanipenda na mimi nitakuwa na nimemkuta mtu mmoja anaangalia sherehe fulani hivi. Sasa ile kuangalia akawa anatamani, yani binti anatamani, anasema na mimi siku moja siku ya harusi yangu, yani nitachangamka, nitasherehekea. Unamwona huyu mtu anatamani. Kwa hiyo anatafuta staili zozote za kujipitisha alimadamu aolewe. Msitumie nguvu kubwa sana kujipitisha, msitumie nguvu kubwa sana kujilemba ili upendwe. Ndoa yako hiyo itakuwa ni ya muda mfupi. Wewe tumia muda mrefu sana kumtafuta Mungu, kuwaza mambo mema, kwa sababu moyo wako ukiwaza mambo mema, sura yako inakunjuka, inakuwa safi. Lakini ukiwaza mambo mabaya, sura yako inajikunja, hata upake shedo, ujitahidi kabisa. Ukitembea ni huku unalinga, watakuwa wanakucheka, wanasema oh, uliangalia limezidisha kujilemba. Hey, ama ili linatisha. Ona huyu amejilemba kama mdoli. Ona, ila wewe huku ndio umejitahidi, umejikaza mpaka pa mwisho, unatembea na kutikisa na kakichwa kako. Yaani uko busy tu. Lakini huku wenzio wanakucheka. Ndio maana sitamani uchekwe, tunza utu wako, sitamani uchekwe, sitamani udharauriwe. Tunza utu wako, tunza mwili wako, tunza maisha yako. Watu wa Mungu, kuna fahari kubwa ukimwabudu Mungu sawa sawa. Kuna fahari kubwa ukisimamia msimamo wako. Wanaume nao wanataka mtu aliyetulia. Wanawake nao wanataka mwanaume aliyetulia, hawataki mwanaume mnengua viuno. Wanengua viuno hao ndoa zao huwa hazidumu. Wao wanengua viuno, ndoa zao hazina muda mrefu. Lakini ukipata mwanamke mtulivu, mwenye roho ya kupondeka, mwenye Mungu ndani yake, aise, huyo mtakwenda naye muda mrefu sana. Na kijana ukipata na binti ukipata mwanaume mwenye roho ya kupondeka ndani, basi huyo mwanaume hautasumbuka, hautatumia nguvu kubwa kujilemba ili upendeze asitamani wengine. Ile tu yeye ukamsapoti tu kwamba ai, mtu wa Mungu, tunatakiwa kumcha Mungu sana. Ai, sasa mtu wa Mungu, kwa sababu ulikuwa unamcha Mungu kabla ya hapo, ulitengeneza mfumo wako mapema, ukajilinda mapema toka mwanzo. Kwa hiyo ukifika huku mbele haitakuwa kazi kubwa kumwambia kwamba Bwana, tunatakiwa tusogee mbele za uso wa Mungu, tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, kwa sababu toka mwanzo ulijitengenezea msingi. Kwa unakuta huyo mwanaume ni rahisi sana kubaki na wewe tu. Unajua mna kauli moja nasemaga kwamba wanaume hawaokoki. I say kuna wokovu na wokovu, kuna wokovu na wokovu. Kuna wanaume wameokoka hawataki hata kuoa. Kuna wanaume wameokoka wameoa, lakini wana msimamo mkali sana. Sasa wokovu ni kitu ambacho kinapita vyote hivyo. Sisi tusikie fahari kwa sababu tunampenda Mungu. Miili yetu hii, miili yetu hii ifurahie, ione, yani kweli nipo duniani, yani ifurahie kwa sababu Mungu amekaa ndani yako. Binti, usifanye kazi kubwa kujipitisha, usifanye kazi kubwa kujilemba. Hiyo ni taabu, mtu wa Mungu, taabu. Ukachukue kekundu ukaweke hivi, ukachukue kanjano ukaweke hapa, ukachukue keusi ukaweke humu, ukachukue sijui kazambarau ukaweke humu, ukachukue sijui kanini ukatoboe toboe humu mara tatu, ukatoboe toboe mara hapa, ukaweke hapa, yani ukavae vya kuvaa vyote hivyo, unataka muonekano mzuri. Hiyo ni njia ndefu. Ipo njia fupi ya kukufanya uwe mzuri, ni kumcha Mungu tu.
Hakuna njia nyingine ambayo inaweza kukufanya uwe mzuri, ni kumcha Mungu tu ndiko ambako kwaweza kukufanya mzuri. Yani ukimcha Mungu sawa sawa, basi mtu wa Mungu, popote utakapopita utakuwa ruru. Iwe maneno yako, iwe muonekano wako, vyovyote vile ulivyo, yani vyovyote vile ulivyo, thamini tu mwili aliokuumba nao Mungu. Ulichopungukiwa, hujapungukiwa shedo, hujapungukiwa wanja, hujapungukiwa sijui rasta, hujapungukiwa sijui wanaume tu suruali tu ajabu ajabu, wanaume hujapungukiwa panki, hujapungukiwa sijui hivyo vitu vya ajabu ajabu. Umepungukiwa Mungu, na ndio maana unasumbuka usiku na mchana, unawaza kwamba ningefanyaje hapa, nitapata wapi binti, nitapata wapi kijana niolewe. Ni rahisi sana. Tunza maisha yako yakawa safi. Nakwambia watakuja watu hivi mfululizo, kiwango ambacho hata wewe utakuwa unachagua kwamba sasa hapa niolewe na yupi. Tofauti na siku hizi unaanza kubembeleza bembeleza, yani yoyote ile unaokota. Ni kwa sababu ya maisha yako ni ya hovyo. Lakini maisha yako yangekuwa safi, unachagua mtu wa kuolewa naye, sio yoyote yule. Kwenye ulimwengu huu ambao nawaambia ni kwamba hey, kuolewa kazi, kuoa kazi. Huwezi kumpata binti mwaminifu, huwezi kumpata mwanaume mwaminifu kwenye dunia hii. Ukitunza maisha yako kama nilivyokuambia katika Zaburi 119 mstari wa 9 ambao unasema kijana namna gani asafishe njia zake, ni kwa kutii na kulifuata neno lake la Mungu, neno la Mungu, neno lako Mungu. Yaani ukishafuata hayo, basi ni rahisi sana duniani hapa kuishi kama mfalme. Ami nasikia fahari sana. Natamani sio nikutambishie kwa kiwango gani, mtu wa Mungu. Basi kumcha Bwana ndo kumenifanya nikafika hivi na nikawa hivi, naliingia sana maisha yangu, nasikia fahari sana. Kwa hiyo nakwambia njia niliyopita mimi. Na wewe kama nataka njoo karibu.